Yes, how are you?
Fine.
He's taking
Oh, you are
What is it?
No, it's not friendly on the shoe.
Oh, I thought it was a
Oh, okay. I thought it was a snake or something.
No, tippy toes.
Association na New Market.
New Market.
Yes. Hizo mbili. Ground, land na bill na nini, inspection.
Issue.
Ulikuwa unataka
Ulikuwa umewapea bill. It is more weighty.
Hizo ndio mbili na land ni kidogo.
Because if you put very many issues, sasa we should keep the weight.
Ndio muhimu.
The KEPHIS board is opposed to the Seed and Plant Varieties Amendment Act bill, which is before the Senate. This bill will bring a lot of confusion because it's the same seed, a certified seed being regulated by KEPHIS, standard seeds by KEBS. So the unscrupulous traders might use that gap to start selling fake seed to farmers, which will reduce the yield and lead to food insecurity. So in the totality, this bill is not good for the Kenyan farmer, and we request the Senate to reject it.
Okay.
Kuna hii sheria inabadilishwa ya maneno ya mbegu, na tunasema huu mswada umeletwa uko kwa Senate, uko kwa ile process, watu wanapeleka memoranda. Tunasema sisi tunapinga huo mswada kabisa, kwa sababu mswada ukiendelea, ukipitishwa vile uko, utaleta matatizo mengi sana katika maneno ya mbegu. KEPHIS ndio shirika lile limekubalika, ndio mwakilishi wa serikali kwa maneno ya kuangalia masilahi ya mimea na biashara ya mimea Kenya, na ndio sisi tunashiriki kwa mikutano ile mingi ya kimataifa kuongea maneno ya mbegu, kuangalia mambo ya phyto. Kwa hivyo sasa tukileta hii mambo ya tuseme category nyingine ya mbegu hii tunaita standard seed, hiyo ni haijakubalika kwa kimataifa. Kuna watu wengine nao wale wangependa shortcut, na tunaomba watu wasilete shortcut ya kuleta ama njia ya mkato ya kuleta mbegu ambayo haitakuwa imefanyiwa utafiti mzuri na imeonekana inafanya kazi mzuri, na sio kufanyiwa kwa maabara, ni kufanyiwa kwa ile eneo wenyewe kulingana na ile mtafiti mwenye mbegu alisema inaweza fanya. Kwa hivyo KEPHIS tungependa washikadau, tungependa pia wabunge wetu waangalie mambo kama hayo, ili yule mtu ako na uwezo na anaweza fanya hii kazi apewe kazi ya kuendelea. Hakuna mwingine, ni shirika la KEPHIS.